Habari yako, karibu tena. Leo nikufundishe jinsi ya kushonea weaving, lakini weaving yetu hii hapa ni Daniella, tutaishonea kama extension. Tumeelewana mwanafunzi wangu vizuri? Basi utaanza kukata hivi kwa upande wa mbele hapa hivi. Jina langu ni Marietha na mahali ambapo tulipo ni Mabibo Royola. Sawa, karibu mwanafunzi wangu, nifuatilie nikufundishe hapa jinsi ya kushonea weaving yetu vizuri kabisa. Kipekee nipende kumshukuru Mungu, ametupa tena afya, uzima, tumeweza kukutana tena kwenye darasa lingine. Sasa usikubali kupitwa na mafunzo mazuri kama haya. Wewe tulia, niangalie vizuri hapa nikufundishe, na wewe mteja wako akija uweze kumshonea hii staili nzuri sana. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Basi kwa pembeni hapa utatoa nywele kidogo kama hizi ambazo mwanafunzi wangu ametoa hizi. Sawa? Alafu utasuka minyosho hii sehemu nyingine ambayo imebaki. Angalia hapa, huu mnyoosho wako utasuka mpaka kule chini. Utakata kama hivi hivi ambavyo mwanafunzi wangu amekata hapa. Ndio itakaa vizuri extension yako. Tumeelewana mwanafunzi wangu eh? Basi wewe ambaye ni mwanafunzi na umeniona na unanisikia, unapenda kujifunza urembo, karibu MARIETHA Beauty School tukufundishe urembo. Bado tunapokea wanafunzi. Wewe mwanafunzi ambaye unatoka mkoani usijali, hosteli zipo. Na uzuri wa chuo cha Marietha, ukifanikiwa kujiunga na chuo chetu, ukimaliza kusoma, sisi kama chuo tunakutafutia ajira moja kwa moja. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana ambayo MARIETHA Beauty School tunayo. Utahamia sasa upande huu mwingine pia. Umeona? Hakikisha unazileta kwa nyuma hivi, ndio zinapendeza. Lakini pia usisuke kubwa kubwa sana. Utasuka wastani kama huu hapa, si ndio? Usiweke kubwa kubwa sana. Kwa hiyo sasa utaendelea kama hivi mwanafunzi wangu anavyoendelea kusuka hapa, saizi fulani hivi. Usisuke makubwa, maana ukisuka makubwa ukija kushonea yatakusumbua. Kwa hiyo tusuka saizi ndogo ndogo kama hii hapa naosuka mwanafunzi wangu. Tumeelewa eh? Ehe, alafu huo upande uliobaki hapo tutakuja kuonyesha ni namna gani tutamalizia na itakaa vizuri. Basi utamaliza hapo kusuka, utaanza kushonea kama hivi. Jinsi ya kushonea jamani, unaanza kuchoma sindano kwenye weaving, then unakuja kwenye nywele kama hivi mwanafunzi wangu anavyofanya hapa. Ona. Wewe ambaye ni mwanafunzi ambaye ni mgeni kabisa, yani hujui hata kushika sindano, ndio ninayekuelekeza hapa. Kwa hiyo nifuatilie. Utafanya hivi, utachoma sindano kwenye weaving kwanza, then ndo unakuja hapa kwenye nywele hivi. Kwa hiyo utafanya hivi, utachoma kwenye weaving then unakuja kwenye nywele hivyo. Umeona? Ni rahisi sana mwanafunzi wangu ambaye ni mgeni kabisa, yani hujawahi kushonea weaving. Kwa hiyo utashona kwa design hii hapa. Kwa hiyo unahakikisha kwamba unachoma kwenye weaving then unakuja kwenye nywele. Sawa? Na ukiwa unashonea hapa weka piece mbili mbili kama hivi. Umeona? Weka mbili mbili. Alafu pia ukiwa unashonea ukiwa huku chini usizilundike sana. Unaona? Utaweka kwa mbalimbali kama hivi. Ukiweka mbalimbali hivi, weaving lako litajaa tu. Usiweke karibu karibu sana. Lakini wewe ambaye ni mwanafunzi mpya, hakikisha una subscribe. Sawa? Subscribe channel yetu kwa mafunzo mazuri na endelevu. Jamani, mafunzo ni mazuri. Sawa? Lakini sasa wewe ambaye ni mwanafunzi umenifuatilia ukapenda mafunzo yangu, sawa? Ukasema hivi, madam, mimi nataka unifundishe nywele nyingine. Hakikisha unaandika hapo kwenye sehemu ya comment, alafu mimi nitapitia. Lakini sio tu kufundishwa, kama kuna kitu kingine chochote ambacho unapenda kuniambia mimi, kwa mfano unaniambia madam, unafundisha haraka haraka, au madam, umefundisha sijakuelewa, unaniambia, si ndio? Alafu ukishaniambia mimi nitajua nifanye nini. Kwa hiyo mimi napenda ushauri, napenda nenda pale kwenye comment, niambie chochote ambacho unajisikia kuniambia. Lakini kubwa zaidi, Usisahau kusubscribe. Hakikisha una subscribe mwanafunzi wetu kwa mafunzo mazuri. Basi tutaendelea kushonea hivi. Utaweka hizi pisi zako mbalimbali. Nimekuambia usiweke karibu karibu. Na jinsi ya kushonea mwanafunzi wangu nimekuambia. Utaanza kuchoma hiyo sindano kwenye weaving, then unakuja kwenye hizo nywele kama hivi. Ona ambavyo anafanya mwanafunzi wangu. Ona, huyu anayeshonea ile weaving ni mwanafunzi kabisa. Utaanza hivyo. Utaanza kwenye nywele, then unakuja kwenye weaving kama hivi. Unaona ambavyo ni rahisi? Yes. Okay. Wewe ambaye ni mwanafunzi unasema jamani, mimi sijui kusuka, mimi sijui chochote. Hiyo haina shida. Ndio maana tuko sisi walimu. Wewe njoo MARIETHA BEAUTY SCHOOL, tutakufundisha mpaka utajua. Na uzuri umeona kuna fursa nzuri hapo. Ukimaliza kusoma tu na ajira tunakutafutia sisi wenyewe. Lakini nitoe bonus nzuri kwa wanafunzi. Jamani, MARIETHA BEAUTY SCHOOL wana mambo mazuri sana. Kwa mfano, umetoka mkoani, sawa? Umefika katika chuo chetu, ukamaliza kusoma, ukasemaje? Mimi sitaki kurudi huko nilikotoka. Una uwezo wa kuendelea kubaki kwenye hosteli za chuo, ukawa unaenda kazini na unarudia kwenye hosteli za chuo. Tumeelewana eh? Kwa ni fursa nzuri sana. Yaani hosteli za chuo zipo. Kwa mfano, umemaliza kusoma, unasema mimi sitaki kuondoka. Una uwezo wa kuendelea kubaki kwenye hosteli za chuo, alafu unaenda kazini na unarudia kwenye hosteli za chuo. Umeona hiyo fursa ambayo ni nzuri sana. Inapatikana MARIETHA School of Beauty peke yake. Tumeelewana? Basi utaendelea kupanga hivi weaving lako kama hivi ambavyo mwanafunzi wangu anapanga hapa. Hakikisha kwamba hazibanani. Sawa? Kwa tutahamia upande wa mbele kama hivi. Umeona ambavyo mwanafunzi wangu anashonea. Okay? Endelea kufuatilia hapa mpaka uone mwisho inavyokaa vizuri sana. Na imani na wewe mteja wako akija, huwezi kushindwa kufanya hii style kwa kuwa MARIETHA BEAUTY SCHOOL wamesha kufundisha. Kwa hiyo utachukulia uzoefu huku ambako tumekufundisha na wewe utaweza kushonea kwa weledi kabisa. Tumeelewana mwanafunzi wangu mzuri? Basi wewe ambaye ni boss unanisikia popote ambapo upo, unasema jamani, mimi nataka mdada wa saluni, yani niambie, nitakuunganisha naye popote ambapo upo. Kwa nini? Kwa sababu kama ni mkoani, kuna wengine wanakuja wanasoma, alafu hawataki kuendelea kukaa da, wanarudi huko mikoani kwao. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Ndio maana nimekuambia ni popote ambapo upo na unahitaji mdada, wewe niambie, mimi nitakuconnect naye. Ni rahisi sana kwangu kwa sababu tumeshafanya hivyo kwa muda mrefu. Tumeelewana boss, na nina imani hutamjutia mdada aliyetoka MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Kwa mfano, kama huyu anayeshonea hii weaving ni wanafunzi kabisa, ndio, na si unaona kazi yake ni nzuri, ni njema, ndio. Kwa hiyo wewe ambaye ni bosi usiwe na wasiwasi tena. Changamoto kuhusu wadada wewe kwako imeisha. Sawa eh? Haya, sasa nipende kukwambia wewe ambaye ni mteja unapenda kununua kwetu vifaa vya makeup, tunauza pia. Tunazo seti za makeup nzuri kabisa za kumrembea bibi harusi, sawa eh? Yani makeup nzuri ambazo hazichuji. Yani unapaka kuanzia asubuhi mpaka jioni, makeup iko vile vile. Tumeelewana? Lakini sio tu makeup, tunauza mpaka madryer, blow dryer, okay, rollers, yani vitu vingi vya saluni. Wewe ukiwa unafungua saluni yako na haujui uanze na nini na nini na nini, tucheki MARIETHA BEAUTY SCHOOL, tutakuelekeza hata kama ni kwa mtaji mdogo, tutakuelekeza uanze na nini na nini na nini na nini na nini, si ndio? Kwa hiyo wewe ukiwa una uhitaji wa vifaa vya saluni, ni cheki pale nami nitakuelekeza vizuri kabisa. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Basi utafanya kama hivi. Unaona mwanafunzi wangu anakaribia kumaliza kama hivi. Umeona? Utakuja tena utachukua nyingine. Hakikisha unashonia mpaka mwisho pale wa zile nywele zako, ndio weaving yako itakaa vizuri, extension yako itakaa vizuri sana ukifanya hivi. Umeona? Kwa hiyo utakuja mpaka hapa hivi. Utafanya hivi, utachoma weaving then unakuja kwenye nywele kama hivyo.
Utafanya hivi mara zote, ni rahisi sana. Ukishaangalia tu hapa mara moja, mara ya pili, huwezi kusumbuka. Kwa hiyo labda ugumu unakuja pale kwenye kuzipangilia, lakini na kupangilia tayari nimeshakuonyesha. Utakuwa unapangilia kwa design kama hii hapa. Muona ambavyo ni rahisi mwanafunzi wangu. Kama hujaelewa, wewe niandikie pale kwenye sehemu ya comment, alafu tutakutana WhatsApp, mimi nitakuelekeza tena zaidi. Tumeelewana mwanafunzi wangu eh? Sasa wewe ambaye unatoka mkoani usijali ukasema jamani, mimi da sijawahi kufika, naogopa. Hapana, kiasi umeshatusikia sisi, wewe kuwa na amani. Chukua namba hapo, wasiliana na sisi, tutakupokea vizuri kabisa na utafika kwa usalama kabisa. Hilo ni kuhakikishia liko vizuri kabisa. Sawa? Basi wakati mwanafunzi wangu anaendelea kushonea hapo, nipende kukuambia kwamba wewe ambaye ni mwanafunzi una mashaka, unasema jamani, mimi sijui hata kushika butu. Unaona huyu aliyesimama kwenye kamera, na yeye alikuwa na mashaka hayo hayo siku ya kwanza alipopiga simu anataka kujiunga urembo, yaani alikuwa haelewi, lakini akafanya kuthubutu. Tumeelewana, akapiga simu na akaja. Sasa hivi ndo huyo anasuka vizuri kabisa. Kwa hiyo na wewe mwanafunzi nikutoe hofu, hata kama hujui na umependa na unatamani kujifunza urembo, hiyo haina shida, tutakufundisha mpaka utajua. Tupo sisi walimu wenye uzoefu wa kufundisha vizuri. Kwa hiyo hilo halina shida. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Kwa hiyo utaweza kuona jinsi ambavyo kazi hii imefanywa na mwanafunzi, mwanafunzi amempendezesha mwanafunzi mwenzie. Unaweza ukaona jinsi ambavyo anafanya kazi nzuri kabisa. Huyu ni mwanafunzi aliyesoma ndani ya miezi 4 tu, amesoma full course. Kwa hiyo unaweza ukaona kazi yake ni nzuri sana. Ndio maana nakwambia na wewe pia unaweza. Sawa? Okay. Basi hapa hii anayoishonea itakuwa ni ya mwisho kama hivi ambavyo ameimalizia hapa. Then tutakuja tu tutazichana kama hivi ambavyo anachana mwanafunzi wangu. Unaweza ukaona nywele jamani, imependeza hii. Hii kazi ni ya mwanafunzi, hakuna mkono wangu mimi hapo, mwanzo mwisho. Imagine huyu anakuwa ni mdada wako. Si unaona kwamba unakuwa huna wasiwasi hata ukimwachia ofisi, yani wewe unakuwa una mashaka. Sawa? Kwa hiyo hizi nywele ambazo zilikuwa zimebaki hapa tutazipasua kama hivi, alafu nyingine tutazilazia upande huo wa weaving. Unaona ambavyo ina match, imeendana sana na hii nywele yake. Kwa hiyo utafanya hivi, alafu nilikwambia kule mwanzoni usikate nywele kubwa kubwa. Ukikata nywele kubwa kubwa, hata baadaye ukija kumaliza kuwa unazipanga hizi style zako itakusumbua, zitaonekana zimetuna. Tumeelewana? Kwa hiyo wewe kata nywele kidogo kidogo, si ndio? Ili baadaye ukija kufanya hii finish pawe pazuri. Unaona? Unaona kama hivyo ikaa vizuri sana, ndio. Kwa hiyo ukishamaliza hapa kwa mbele tunapaka jeli. Unaona hii mistari ambayo tunaikata, tunaiwekea na jeli kiasi kidogo, si ndio? Okay. Kwa hiyo atakata hivi, alafu tunakuja kuiwekea na jeli hapa. Lazima tuilazie na jeli ili iwe na muonekano mzuri, sawa? Unaona? Tunailazia na jeli hapa hivi hivi. Kwa umeona? Fanya hivi wanafunzi wangu, hakikisha unafanya hivi. Ukiilazia na jeli hapa, nakwambia hii style itakuwa nzuri na mteja wako atapendeza vizuri kabisa. Na uzuri, hii style ina uwezo wa kukaa kwa muda mrefu. Una uwezo wa kukaa nayo hata mwezi mzima. Umeona ambavyo iko vizuri. Hii kazi imefanywa na mwanafunzi jamani, mwanzo mpaka mwisho. Jamani, mimi najivunia wanafunzi wangu kwa kweli. Mungu amewabariki mno. Yaani, sipati kusema. Mungu amewabariki. Kwa nini? Yaani wakisoma wanaelewa, wakisoma wanajua. Hebu imagine hii kazi jamani, imefanywa na mwanafunzi, sijui unanielewa. Wamejitahidi kwa kweli. Umeona? Ni kazi ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo na wewe usiache kutudondoshea comment kwenye sehemu ya comment. Una nywele yako nyingine unapenda mimi nikufundishe, niandikie pale na mimi nitakufundisha Kwa weledi kabisa. Tumeelewana mwanafunzi wangu, lakini wewe ambaye ni mwanafunzi mgeni usiache kusubscribe. Hakikisha una subscribe. Ukisubscribe unakuwa wa kwanza kupata mafunzo ambayo mimi nayaachilia. Unaweza ukaona, ona hii nywele ni nzuri. Nimekuambia hii nywele inaitwa Daniella. Daniella kutoka Prima. Wewe itafute hii nywele ya Daniella kutoka Prima, kampuni ya Prima. Ni nzuri mno, inakaa kama nywele yake halisi kabisa. Umeona, haijifungi, haichachamai, ni nzuri. Inadumu pia kwa muda mrefu, ni nzuri, haijifungi fungi. Daniella ya Prima, Daniella ya Prima. Utasahau kweli? Usisahau. Kwa hiyo umeona hii kazi imefanywa na mwanafunzi na mwanafunzi wetu kiukweli ameweza. Umeona? Ehe. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii tutafute kwa jina hilo hilo Marietha School of Beauty. TikTok Marietha School of Beauty. Instagram pia jina ni hilo hilo Marietha School of Beauty. So, sawa. Mahali ambapo tulipo ni Mabibo Loyola Msikitini. Sawa? Okay. Madarasa ya pia ya online yapo. Nimeona wanafunzi wangu wengi mnatamani kujua kwamba je, ninafundisha online? Ndiyo, ninafundisha. Sawa? Okay. Basi bye bye. Kazi hii imefanywa na mwanafunzi. Bye bye.